Baraka Harrison Mpenja, Mwamba wa Malila, hongera kwa kazi.
Naam, naam, Latifa Anafi. Nashukuru Mungu mambo yamekwenda vizuri na tumeshuhudia mechi nzuri, alhamdulillah.
Booth, kulikuwaje kwenye mechi hii ya fainali Young Africans wakitetea ubingwa wao ambao waliutoa kwa msimu uliopita?
Mara zote mechi za finali kama hizi kwenye chumba cha matangazo moto unawaka na pressure inakuwa ni kubwa, kwa sababu ni mechi na intensity kubwa, ushindani ni mkubwa, wachezaji wanataka kushinda, mashabiki wanataka burudani, viongozi wanataka burudani. Na mechi ilivyoanza, of course ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu Singida walicheza kwa tahadhari kubwa, wakawa wamejaa wengi eneo lao, katikati wanakuwa wengi na akawa hawatoi nafasi kwa Yanga kucheza. Kwa mechi ikawa ni ngumu sana mpaka Duke Abuya ambapo amekuja kuifungua mechi dakika 40 akifunga bao la kuongoza, na Singida wakaamua kuachia timu, wakaamua kucheza kipindi cha pili, wakaruhusu bao la pili, lakini pengine wana bahati zaidi leo kwa sababu Mzize amepoteza nafasi nyingi. Hata kwenye mahojiano baada ya mechi amesema labda ilikuwa siku mbaya, ila namshukuru Mungu amefunga bao moja katika mawili aliyofungwa. Generally mechi ilikuwa ni nzuri, mechi yenye hadhi ya fainali. Yanga amepewa mechi bora sana na Singida Black Stars ambao wamepambana, lakini mwisho wa siku the best team imeshinda. Yanga wanastahili kushinda, wamekuwa bora sana msimu huu sana.
Licha ya Clement Mzize kukosa nafasi nyingi ambazo pengine majukwaani walishahesabu kwamba hili ni bao, amepata nafasi ya kuwa mchezaji bora wa mchezo huu, lakini wapo wengi pia ambao walitamani kuona Duke Abuya akichukua hiyo tuzo. Maoni yako pia ni yapi kwa hawa nyota wawili ambao walikuwa na kiwango kizuri leo hii?
Maybe Mzize labda kwa sababu amefunga goli inaweza ikawa imemsaidia zaidi kuliko Duke Abuya, licha ya kwamba hakufunga, alikuwa na mchezo mzuri pia Mzize, kwa sababu hata kufunga na kufika kwenye eneo lile maana yake ilikuwa inaonyesha namna gani yuko serious na kazi na amejua kucheza kwenye nafasi yake. Man of the match ni opinions ambazo zinatolewa na wataalamu, sio? Na wao wanakaa kuassess mechi na kuona namna mambo yanavyokwenda, na kwa sababu hili jambo hili ni la kitaalamu, ukilipeleka kwa mashabiki na mkalipeleka katika mfumo wa maoni ambao hayajali takwimu, lazima watu watatofautiana. Na siku zote katika tuzo ya mchezaji bora wa mchezo watu wamekuwa wakitofautiana maoni. Kuna mwingine atasema huyu, mwingine atasema huyu, lakini Duke Abuya amecheza vizuri mno na amekuwa kwenye kiwango bora, pengine angestahili, lakini wataalam kwa maoni yao na utaalamu wao wakaona Mzize ame deserve, na of course mimi sioni kama wamekosea, ame deserve kuwa mchezaji bora wa mechi. Njoo Cute, njoo basi. Jamani, huyu ndo huyu anaitwa Cute wa Yanga. Muoneni, hebu Ruge muoneshe Cute wa Yanga.
Cute wa Yanga.
Mali. Subiri. Hebu umefurahi kwanza. Waambie watu ulivyofurahi bwana. Simu yako simeshinda?
Tumefurahi sana na sio tu kufurahi, yani tumefurahi mno zaidi ya sana kwa sababu kwa msimu huu tumejitahidi kupata kila kitu na hivyo tumefurahi, yani tumepata kila kitu, wachezaji wetu wamejitoa kwa 100%. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana, though Singida waliingia kwa kuitaka mechi kipindi cha kwanza, lakini tulijitahidi kutuliza pressure na kurudi mchezoni na hatimaye tuliweza kupata matokeo kipindi cha kwanza kile na hatimaye kuimaliza mechi kipindi cha pili.
Wewe Cute umekuwa mchambuzi sasa hivi. Bwana sikiliza. Kwa mfano ukataka kuolewa. Sawa bwana, Kwenye kikosi cha Yanga pale ni nani ambaye unaona anaweza akafaa kuwa mume wako ulivyokuwa mcute namna hii?
Akaleta mahari.
Nani akaleta mahari? Nani ambaye unamkubali hata kileta mahari sasa hivi akisema baby will you marry me? Unaweza kusema yes baby. Nani? Kwenye wale wanaume wale.
Kwa upande wangu ana mtu wake tayari.
Sema. Ni mfano tu nimetoa.
Of course ni mfano, lakini sio
Husband material wa pale kutoka Yanga. Acha mambo yako bwana.
vizuri kumsema kwa sababu
Sisi tunamwambia bana, hii ni
Unamkubali tu.
kukubali na wakubali wengi, nakubali na Mmoja ambaye nikasema huyu mtu namuelewa,
Lakini mmoja cute. Mbona unaogopa? Yani ingetokea nafasi, yani ingetokea nafasi ana mtu, lakini kama ingelitokea nafasi haijatokea, lakini ingelitokea nafasi angekuwa mume wako. Yanga Afrika hiyo.
Diarra.
Screen protector. Ah! Diarra ameoa?
Diarra, I don't know, sijui kama ameoa bado.
Ameoa wapi bwana? Hajaoa bwana. Djigui hajaoa.
Swali lake na situfikii.
Hajaoa, twende Mali. Si Hamisa Mobetto ameenda Burkina Faso.
Inshallah.
Diarra, tubebe Mali bwana.
Inshallah.
Si unaona
Diarra is my favorite one. Ni mchezaji ambaye kiukweli mimi binafsi namkubali sana. Sio kwa kumkubali, nampenda. Nampenda yani actual. Ni mchezaji mzuri, anafanya vizuri, namkubali. Is my favorite one.
Ulishawahi kukutana naye ukamwambia?
Sijawahi kukutana naye zaidi ya kumuona tu uwanjani hivi hivi, lakini kukutana naye bado.
Hata kupita DM pale?
Mimi sio mpenzi sana wa kupita kwenye DM.
wewe mtumie message DM, wewe unachelewa nini? Anajibu yule, na akiona si unaona alivyokuwa mcute, atakujibu wewe bwana.
Kuna mimi tayari na mpenzi wangu bwana. Yuko Black Star pale. Kwa sitaki kuchanganya.
Black Stars Jonathan Sowah au ni nani?
Yes, sitaki kumtaja lakini yupo pale.
Nikisie anaweza kuwa Black Stars.
Yes.
Utafute handsome boy pale,
So handsome boy mpenzi wangu. Ni black moja.
ni chuma black moja, anatoka ukanda gani?
Yes.
Magharibi.
Sitaki kukwambia. Labda nikusaidie Baraka.
Takuwa nani huyo?
Anacheza nafasi ya itakuwa rahisi kumfahamu.
Taja nafasi.
Hapana, itakuwa rahisi.
Taja nafasi. Nafasi gani anacheza?
Siwezi kukwambia anacheza nafasi ngapi, lakini yuko pale na namba yake na jezi yake na namba 6 nyuma. Sasa utachagua ni 16, 36, 46, 96, yuko pale.
Jezi namba 6, namba 6. Ngoja kwanza, namba 6
Ina 6. Sijakwambia ni 99.
hiyo moja anayoongezea nishajua Keyekeh huyo.
Hapana, it's not my Sija hata kumkubali.
Kwa nini?
Sio mchezaji ambaye namkubali, no. Mchezaji ambaye namkubali yupo.
Safari ndoa ipo.
Inshallah.
Bwana sikiliza bwana. Mimi tafanya mpango, yule Djigui Diarra hajaoa,
Aha.
twende Mali.
Inshallah.
Tupeleke ukawakilishe bendera, ukawakilishe
Na mwamba Malila ashindwi.
Hajawahi kushinda.
bendera ya Tanzania.
Hajawahi kushinda.
Ile bendera ya mtoto wa Mobeto ilivyowakilishwa mpaka Ouagadougou. Safari hii Mali tunakwenda, au si bwana?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Bwana Kitu, nimefurahi kukuona bwana, umependeza sana.
Nimefurahi kukuona rafiki yangu. Sasa tuongee jambo.
Tuongee pembeni.
Siri. Wewe umeoa?
Unataka kuokota?
Wewe umeoa?
Ah, sio kuoa tu na wake 12.
Basi nataka tuongee pembeni.
Mimi kama Mfalme Suleiman. Lakini sijamaliza bado, lakini nafasi ipo na wa 13.
Umechelewa.
Basi sawa, ngoja tumalize, wewe nisubiri ili tufanye mipango.
Tuliishia wapi?
Maana Baraka njoo tuongee jambo.
Unakumbuka? Unakumbuka tulipoishia?
Tulishia kwa Mzize. Amestahili kuwa mchezaji bora.
Uko vizuri.
Sijavurugwa, niko sawa sawa.
Kwenye matukio makubwa ambayo yametokeza kwenye mchezo wa leo, moja ni kupewa kadi nyekundu kwa nyota Jonathan Sowah. Hili limeibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii na namna ambavyo kadi ile aliipata. Wewe pia unatoa neno gani kuhusiana na kadi nyekundu kwa Jonathan Sowah?
Sina wasiwasi na kadi ya kwanza ya njano, lakini kadi ya pili ya njano ni kadi ya kizembe. Nadhani so angefanya bora zaidi alivyofanya. Tayari alikuwa na kadi ya njano, sio? Yeye alikuwa nadhani ule mpira umeguswa na mtu ni kona, lakini Arajiga aliamua tofauti kwamba ule mpira ni goal kick, akaudunda mpira kwa hasira, na ukifanya vile automatically utakuwa booked yellow card. Na alikuwa na kadi ya njano, so automatically kadi nyekundu. Kwa maoni yangu mimi, Soa ni striker mzuri sana, very good player. Shida yake kubwa ambayo naiona ni mchezaji anayehamaki, ana mhemuko wakati mwingine bila sababu ya msingi. Kulikuwa na sababu gani ya kudunda mpira maeneo kama yale, na anajua ana kadi ya njano? Naelewa kwa sababu mimi nimecheza football, najua wakati mwingine damu inachemka. Yaani unaweza mwamuzi akiamua tofauti kwenye mazingira kama mmefungwa na wewe ulikuwa unatamani kufungwa, hasira zinapanda juu. Lakini mchezaji principal namba 1 Ni kujaribu kuzuia hasira, kwa sababu ingelikuwa ni hivyo basi watu wote ingekuwa wanapata kadi nyekundu uwanjani. Fikiria mtu anakuingia mguuni kwenye, unahisi maumivu makali, afu namwangalia yuko juu yako, unaweza kumpiga ngumi. Ukiwa na moyo mwepesi unaweza kucheza mpira, unaweza kupigana. Inahitaji uvumilivu kweli kweli, yani uwe very patient. Kwa hiyo Soa kwa umakini wake uwanjani sina wasiwasi, lakini baadhi ya matukio yake uwanjani anavyo react kwenye matukio nafikiri inampunguzia baadhi ya vitu. Kwangu mimi kadi ya kizembe ya pili amepata, lakini kwa football wamekula mbili, life imeishia hapo.
Kwa wiki moja wananchi wanatetea mataji yao yote ambayo waliwataka kwa msimu uliopita, ligi kuu na kombe la CRDB. Pengine kwa kifupi, namna ambavyo umeiona Yanga ya msimu huu na msimu uliopita, unaweza tukaitofautisha vipi? Nini kimeongezeka, kipi kimepungua?
Of course Yanga ni ile ile, the best of the best, the club above all. Hamna timu inaweza kuwa na ubora wa kukaribia Yanga so far katika misimu hii minne. Kila mtu anahangaika kwa namna anavyoweza kujaribu kuwafunga, lakini ni ngumu kuwafunga Yanga. Na sio kushinda mataji mawili tunayoyataja. Of course wametetea mataji makubwa zaidi, NBC Premier League pamoja na kombe la shirikisho la CRDB. Lakini this season Yanga wameshinda mataji matano. Msimu Yanga ameshinda kombe la Muungano, Yanga ameshinda Toyota Cup, Yanga ameshinda Ngao ya Jamii, wameshinda NBC Premier League, wameshinda CRDB Federation Cup. Msimu the best of the best. Ni timu bora na nafikiri wanaenda kwenye usajili. Tulimsikiliza makamu wa rais karibuni hapa amesema wanakwenda kufanya maboresho makubwa zaidi. Sasa kama kwa kikosi hiki watafanya maboresho makubwa zaidi, probably msimu ujao Yanga itakuwa bora zaidi. However, kwenye football mara nyingi kikosi bora ama zama bora huwa zinaanza kuphase out. Hizi nyakati ambazo Yanga wanapitia, Yanga Simba walishawahi kuwa bora sana, lakini mwisho wa siku wakadrop, Yanga akachukua ufalme, Yanga wamepanda juu, wamekuwa wafalme misimu minne mfululizo na kwenda msimu wa tano, na huoni dalili kwamba atakuwa na kikosi kibaya. Kwa hiyo naamini msimu ujao atakuwa vizuri sana sana sana.
Unazungumzia kwenye dirisha hili la usajili, anatajwa sana nyota Faisal Salum kurejea kwa wananchi.
Faisal
Akirejea, unaiona nafasi yake kwenye kikosi cha Yanga?
mbadala mzuri wa sasa kuna timu Faisal hawezi kucheza nchi. Yaani Faisal yupo anakaa benchi kivipi? Zanzibar finest, Tanzania Faila Sufi. Huyo Azizi mwenyewe pale wakati Faisal yupo wanacheza, si anatokea nje. Faisal ni hatari. Kama Yanga watampata Faisal, kama watampata mimi sijui, lakini kama watampata itakuwa ni usajili bora wameufanya na wamerudisha jembe, na atakuwa ni mbadala sahihi 100%, tena 105% kwenye nafasi ya Aziz Ki. Best of the best, no doubt. Faisal atakupa assist, atakupa magoli, atakupa kila kitu uwanjani. Kwa kila kitu kitakuwa murua, kitakuwa bie.
Rasmi tunaufunga msimu wa 2024-25. Umetangaza mechi nyingi, umetangaza magoli mengi. Tukumbushe moja ya magoli bora ambayo umewahi kutangaza kwa msimu huu.
Msimu huu toka umeanza. Hey. Mama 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 mama. Goli la Maxi Mpia Nzengeli, Simba na Yanga, ngao ya jamii. Namna walivyopiga pasi wananchi mpaka wanapata lile goli lile, Simba amegongwa msumari, Simba amefanywa nini, my best hilo.
Tukumbushe pia namna ambavyo umetangaza.
Ni ngumu kukumbuka, lakini maneno machache: Simba wanagongwa msumari, Simba wanapigwa, wanakula bomba, Simba wanachapwa hapa, yali maneno kama hayo. Siwezi kumbuka, siku nyingi imepita toka Agosti 8 nafikiri last year. So imekuwa ni muda mrefu kiasi, lakini so far ni goli zuri ambalo nalikumbuka.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana Baraka.
Assalamu alaikum Latifa Anafi.